Na kwa bahati nzuri nilivyohamia wilaya ya Bagamoyo, afisa elimu wa Chalinze alinitambua kwa jina la Tesua kwamba amesoma na Ramadhani Tesua. Kwa hiyo mama Kihio jana usiku amepiga akasema watakuja tuliosoma naye Kibiti Sekondari. Karibu.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema na amani aliyotujalia tukafika hapa. Baada ya kusema hayo, kwanza tutoe pole kwa familia ya marehemu, haswa mama mjane na watoto. Sisi kama wanakibiti kwa kweli tumesikitika sana na msiba huu umetugusa sana kutokana na jinsi ambavyo mwenzetu Ramadhani Tesua, haswa mimi jana nilikuwa safarini naenda Upareni, lakini nilipokuwa Kabuku nikapigiwa simu na ndugu yangu Ramadhani Litei, ikabidi nishuke nirudi ili kuweza kuhudhuria mazishi haya na kuweza kumhifadhi mwenzetu. Mimi Ramadhani na kahistoria kidogo, nilitoka naye toka primary Mabibo sekondari. Tulikuwa wote Mabibo Primary School, tukachaguliwa kwenda Kibiti. Tulipofika Kibiti, yeye alipangiwa bweni lingine na mimi bweni lingine, hostel yani. Mimi nilikuwa Mondlane na yeye alikuwa Casto. Lakini kutokana na uchamungu wake na imani yake alihamia Mondlane kwa sababu ya ukaribu nilionao na mimi kidogo wakati huo imani ilikuwa tofauti, lakini alinivuta kiasi kwamba nikawa mcha Mungu wa kweli na amenisaidia sana katika kipindi chote hicho, na haswa wanafunzi wote kwa pamoja, kwa sababu imani ya dini mwenzetu ilimkaa toka awali, toka tumeanza form 1 alikuwa ni mshauri na mhamasishaji tumche Mola wetu kwa sababu hatujui kesho yetu. Tuliendelea hivyo mpaka tulipofika form 4, na yeye aliendelea na maadili hayo hayo ya uchamungu na haswa ukarimu na upendo. Alikuwa kiongozi bora kwa upande wa imani ya dini. Hilo kwa kweli tunamshukuru. Baada ya hapo nafikiri safari ya maisha iliendelea. Yeye tulivyomaliza form 4, yeye aliendelea form 6 Moshi, na sisi tukaenda sehemu zingine. Lakini tuliendelea kuwasiliana na kupeana wasia hasa wa mambo ya Mwenyezi Mungu. Na kwa ujumla wanakibiti wamesikitika sana, na ni umri tu, lakini imetugusa. Tumepoteza mtu ambaye alikuwa na imani, alikuwa mshauri wetu hasa kwa upande wa dini. Hatuwezi kusema mengi isipokuwa tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu ampokee na ampunguzie adhabu ya kaburi. Hatuna la kusema zaidi isipokuwa tunasema inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Baada ya hapo nafikiri kuna magrupu ya huko shule tulipokuwa, kuna viongozi ambao wanaendelea na michango. Kama kutakuwa na rambirambi itatumwa kwa familia.